Swali la Mheshimiwa mbunge wa Njombe mjini, Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika. Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza. Naomba sasa swali namba 213 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Byabato Stephen Lujwahuka, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA na shirika la umeme nchini TANESCO inaendelea kutekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mradi huu unatarajiwa kufikisha miundombinu ya umeme katika vijiji vyote 1974 ambavyo havijapata umeme kati ya vijiji 12,268 vya Tanzania bara. Mheshimiwa Spika, mradi huu pia utafikisha umeme katika vitongoji 1474 ambavyo havijafikiwa na umeme. Mheshimiwa Spika, mradi ulianza mwezi Machi 2021 na unatarajiwa kukamilika ifikapo Disemba 2022 na gharama ya mradi huu itakuwa ni takriban bilioni 1176. Mheshimiwa Spika, kazi ya kupeleka umeme katika vitongoji ni endelevu. Serikali kupitia REA na TANESCO itaendelea kupeleka umeme katika vitongoji vyote mwaka hadi mwaka kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Deo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Moja, baada ya ufuatiliaji wa karibu sana kwenye swala hili, imedhihirika wazi kwamba kwa jimbo la Njombe ni vijiji vinne tu, Mgala, Ngalanga, Mtila na Mbega, ndivyo vilivyoingizwa kwenye mpango ambao Mheshimiwa Naibu Waziri anaongelea. Na kuna vijiji takriban 20 ambavyo vimesahaulika. Vijiji hivyo ni Ungilo, Uliwa, Utengule, Idiani, Makoo, Ugenge, Mpeto na vingine vingi. Naomba serikali itoe kauli kuhusiana na swala hili na iwadhihirishie wananchi wa Njombe kama sasa baada ya maongezi kati yangu na waziri na REA, vijiji vilivyobaki vyote vimeingiza katika mpango huu. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, pamoja na vijiji vingi kuunganishwa na hasa kwenye jimbo letu la Njombe mjini, bado tuna ukatikaji wa umeme mkubwa sana ambao unaashiria kwamba pamoja na kuunganishwa tatizo hili litaendelea kuwa kubwa. Tunaomba maelezo ya wizara kuhusiana na ukatikaji wa umeme katika mji wa Njombe ambao ni endelevu na hauishi.
Majibu ya maswali hayo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati. Zaidi ya vijiji 20 vya Njombe bado haviko katika REA.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli mara ya kwanza vilichukuliwa vijiji vinne, lakini baada ya Mheshimiwa Mwanyika kuwasiliana na ofisi na tunamshukuru na kumpongeza kwa ufuatiliaji wake mkubwa, wizara imeamua iongeze scope ya kazi ya awali na kuongeza vijiji hivyo. Mheshimiwa Spika, kimsingi vilikuwa havikuachwa, lakini vilikuwa vimebaki kwa sababu viko katika eneo linalokaribiana na mji. Kwa hiyo vilikuwa vikuingia kwenye mradi wa REA, lakini tumevichukua tukivitreat kama peri-urban area. Kwa hiyo vijiji hivyo 20, Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa Deo Mwanyika kwamba vimeingia na vitafanyiwa kazi katika awamu hii ya kupeleka umeme vijijini. Mheshimiwa Spika, katika swali la pili, ni kweli maeneo ya Njombe yanayo tatizo kubwa sana la ukatikaji wa umeme. Na Mheshimiwa Spika, naomba nitumie muda kidogo tu kueleza tatizo kubwa tulilokuwa nalo Njombe, lakini na hatua tunazozichukua. Mheshimiwa Spika, Njombe inapata umeme kutoka katika kituo chetu cha kupoza umeme cha Makambako, na kuna kilomita 60 kutoka pale Makambako mpaka Njombe. Njombe mji, lakini na eneo kubwa la mkoa. Sasa Njombe tunayo matatizo makubwa matatu, Mheshimiwa Spika. Tatizo kubwa la kwanza ni baraka ambazo Njombe imezipata ya kuwa na miti mingi sana.
Na ile miti pamoja na sisi kufyeka ile laini ya kupitisha umeme, lakini miti inayokuwa nje ya laini yetu ya umeme baadaye inaangukia ndani ya laini yetu kwa sababu inakuwa ni mirefu sana. Kwa hiyo tumeendelea kufyeka na kuhamasisha wananchi basi hata watuongezee laini ambayo iko nje zaidi ya laini yetu sisi, ili tunapofyeka basi miti inayotokea nje ya laini yao isije ikaleta shida kwenye eneo letu. Lakini jambo la pili ambalo linatupa shida sana kwa mkoa wa Njombe ni radi, Mheshimiwa Spika. Maeneo ya Njombe kama nilivyowahi kusema hapa, mkoa wa Kagera, lakini pia Mbeya, tunayo matatizo makubwa sana ya radi ambazo zimekuwa zikileta shida kwenye miundombinu yetu ya umeme. Na tunachokifanya kwa mkoa wa Njombe kwa mfano, kila tunapofunga transformer, Mheshimiwa Spika, tunaifanyia earthing system. Na ile earthing system inatakiwa uzamishe chini, lakini unapima udongo kuona resistance value ya udongo ni kiasi gani. Kama iko 0 mpaka 60 inakuwa haina shida. Kama iko zaidi ya 60 inabidi kutumia zile njia za kienyeji na za kitaalamu za kutreat udongo ili radi ikienda iweze kumezwa kule. Tunatumia mbolea na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo pengine tukifunga transformer tunachelewa kuiwasha kwa sababu tukipima earthing, tukipima resistance value ya udongo tunaona bado ina resist sana radi. Kwa hiyo tunaamua kuiacha kwanza ili ipoe kidogo.
Asante sana.
Sasa
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie. Naomba niruhusiwe kutoa nondo kama alizozitoa mwenzangu Ndaisaba jana kwa ajili ya uelewa mzuri. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika, tunafunga vifaa vya muhimu sana vinavyoitwa surge arrestor na comed unit kuhakikisha kwamba transformer haiharibiki mara kwa mara. Kwa hiyo nimwambie Mheshimiwa Deo kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri.
Asante sana na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.